Basi usiku ule wa Pasaka kukawa na tetemeko la ardhi. Malaika wa Mungu akashuka akiwa na mavazi iliyo kama umeme, akaja katika kaburi, na wale wanawake walipokuwa wakija wakakutana, wale maaskari wakaanguka kama wamekufa. Malaika akawaambia wanawake, najua mmekuja kumtafuta Kristo aliyesulubiwa. Hapo hapa hayupo, amefufuka. Njooni nimwonyeshe mahali alikuwa amelazwa. Wakristo wapenzi na watu wa nia njema wote, leo hii Jumapili ya Pasaka ya ufufuko, tunasherekea ufufuko wa Kristo, akifufuka na nguvu na utukufu wake. Yeye aliyesulubiwa msalabani sasa ameshinda mauti, ameshinda maovu, amemkanyanga shetani. Yote yaliyomkalia binadamu ameinua na akatupa tena nguvu zetu za washiriki wa Mungu. Leo hii twasherekea kwa mshumaa ambao unatukumbusha ufufuko wa Kristo. Hata sisi katika mauti yetu ya dhambi, katika shida zetu, twataka kufufuka naye tena. Twamuuliza Kristo kama tunavyofanya kila Pasaka na Jumapili, tukifanya upya tena ubatizo wetu, kukataa shetani na kumkiri Mungu. Twataka kufufuka tena kwa yale tuliyofanya maagano yetu ya ubatizo. Tufufuke, tutoe dhambi, tuache dhambi, tukatae dhambi, tutubu dhambi, na kama tulivyofanya katika ubatizo, tuwe na ushuhuda na ukamilifu na ushujaa katika maisha yetu ya Ukristo. Ni wakati sasa tunataka kufufuka tukitembea katika maisha ya kila siku. Ameshinda mauti na yote yaliyo mabaya, hata coronavirus ambayo sasa ni ugonjwa umetukumba na umetuweka hofu. Yesu, twakuomba ukifufuka ushinde na ukomeshe na uondoe kati yetu yoyote ambao tusukuma sisi binadamu. Mkristo yoyote, ni wakati sasa wa kujiunga na Kristo mfufuka. Ni wakati wa kuimba Kristo, aleluya, aleluya, amefufuka. Na kuimba kwetu ni shuhuda wa matendo na kuonyesha kweli tu tayari kutembea na Kristo katika maisha na matembezi ya ushuhuda wa Ukristo. Mungu atubariki, Mungu awabariki, muishi maisha ya Ukristo. Aleluya, aleluya. Tupatiane ushuhuda mkamilifu.